So dakta mtazamaji, shukran sana za dhati kwa kuendelea kutazama KTN News. Karibu kwenye Leo Mashinani. Jahazi la chama cha ODM limezidi kutikisika katika eneo la magharibi ya Kenya, huku katibu mkuu aliyetangaza kujiuzulu Ababu Namwamba akifika katika kaunti ya Bungoma kumpokea mbunge wa Sirisia John Waluke Koi. Mbunge huyo alijiuzulu wadhifa wa mwenyekiti wa ODM kaunti ya Bungoma. Mwanahabari wetu wa eneo hilo Robert Wanyonyi anataarifu kwa kina.
Naam, matatizo yanayokikumba chama cha ODM katika eneo la Magharibi yamezidi kushuhudiwa hivi leo wakati mwenyekiti wa tawi la Bungoma la chama hicho ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge la Sirisia Meja John Waluke Koi alipojiuzulu nyadhifa zake katika chama hicho. Waluke anafuata mtindo uliochukuliwa na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Ababu Namwamba na vilevile naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Daktari Paul Otuoma.
Kesho ama saa hizi nataka kupeana barua kwa media ya kusema mimi nimeresign kama NEC member, National Secretary. Mimi nimekuwa NEC member ya ODM kama secretary ya security. Nimewachana na hiyo. Chairman ya Bungoma County ODM nimewachana nayo. Wacha aweke wale watu marafiki zake wala anajua. Mimi sitaendelea, lakini nitabaki kwa chama kwa vile niko na shares zangu. Hizo shares anirudishie na shares zangu zingine ni nyinyi.
Ukijaribu tu kuwa na maoni tofauti katika maeneo yao, wanaweza hata maliza maisha yako. Wao wakiungana katika maeneo yao ni sawa, wanaita ati hiyo ni demokrasia. Sisi tukiungana katika eneo letu wanasema huo ni ukabila. Tunawaambia mujinga kierevuka, mwerevu yu mashakani. Hapa magharibi mwa Kenya kumepambauka, tumeerevuka, minyororo tumevunja, tumekwenda. Nisikie nduru.
Wakihutubu wakati wa mkutano ambao umetendeka hapa katika uwanja wa Mayuba katika mji wa Sirisia katika eneo bunge la Sirisia, Ababu Namwamba ambaye pia amefika hapa na vilevile John Waluke wamesema kwamba wao watazidi kutafuta umoja wa jamii ya Waluhya, huku wakisema kwamba wamepata majuto mengi ndani ya chama cha ODM wakishikilia nyadhifa mbalimbali.
Hii safari ni ya kuleta watu wote wa eneo hili pamoja katika muungano mmoja. Na watu ambao wako hapa msifikiri ni wote. Hii wiki tukisonga, ikifika Ijumaa mwangu lile, mtajua ukubwa na hali ya hii safari inaelekea wapi.
This is a new dawn, a renaissance for our people. Na hatutawahi kuruhusu mtu mwingine tena kutukalia chapati. Umetukalia chapati muda tosha. Sasa sisi we have grabbed our destiny into our own hands, and we shall make sure in future, starting now, sisi tutacheza siasa za manufaa kwa watu wetu. Hatutacheza siasa za kugawa Mkenya huyu dhidi ya Mkenya huyu.
Kando na kuacha nafasi yake kama mwenyekiti wa chama cha ODM tawi la Bungoma, Meja Waluke vilevile ameacha nafasi mbili katika chama hicho, ambayo ni nafasi moja kama katibu wa masuala ya usalama katika chama hicho akishikilia ngazi ya kitaifa, na vilevile mwanachama katika kamati kuu ya chama hicho kitaifa.
Tunajua mahali tunaenda. Tunataka Mudavadi aingie hii chama. Tunataka Wetangula aingie hii chama. Mtu Mluhya yoyote ambaye ako na chama kama Julia aingie hii chama. Hatutawacha mtu yoyote Mluhya aingie, kwa vile watu wamedharau Waluhya, wametuchekelea, wametutusi, kila mtu anasema Mluhya ni mtu bure. Na ni furaha ya kabila zingine wakiona Waluhya wanagawanyika.
Na unapokuja hapa magharibi mwa Kenya, usifikirie wewe ndiye mwanaume peke yako. Usifikirie wewe ndiye mwanamke peke yako. Hapa magharibi pia sisi tuko na wanaume na wamama. Na tunakuambia tutakaa na wewe mundu khu mundu. Mundu khu mundu. Kwani unatutisha wewe ndiye nani? We are ready. Bungoma Sirisia, are you ready? Show me you are ready.
Huku kinara wa ODM Raila Odinga akitarajia kuanza ziara rasmi katika eneo la Magharibi kushughulikia masuala ya uasi ndani ya chama, wengi wanazidi kuona kwamba chama katika eneo hili kinazidi kukumbwa na mtikisiko.
Robert Wanyonyi.
Na mtazamaji, hebu tusonge mbele, mbali na siasa za wanasiasa kukalia na chapati kwa mujibu wa Ababu. Kwingineko, familia moja katika kaunti ya Uasin Gishu na nyingine katika kaunti ya Elgeyo Marakwet zimeendelea kusubiri haki bila mafanikio baada ya wapendwa wao kudhulumiwa na polisi. Familia moja inadai mtoto wao aliuawa kwa risasi, huku nyingine ikidai jamaa wao alipigwa risasi na kulemazwa. Elvis Kosgei anaarifu kuhusu jinsi waathiriwa wanavyoendelea kulalamika na jinsi walivyopigwa risasi hizo.
Wanajitahidi kuziondoa kwekwe na nyasi zilizojiotea ovyo katika kaburi hili. Pengine mazingira haya yanawatonesha kidonda ambacho hakijapona miaka 8 baadaye. Wamebeba mafundo machungu moyoni ambayo ni dhahiri nyusoni. Januari mwaka 2008 ni siku ambayo Milka Songok anaikumbuka kama jana. Mwanawe Kelvin Kipchumba kipindi hicho alikuwa amepokea matokeo ya mtihani wa KCPE na kujizolea alama 360. Na kabla hata ya kuyafurahia matokeo hayo, maisha yake yakakatizwa ghafla.
Akakuja na vijana mpaka hapo Riverside, walikuwa nakula miwa. So kidogo tunasikia napigiwa simu, Milka, mtoto wako amepigwa risasi. Ni nini? Nani amempiga? Ati askari amempiga. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakaa na wenzake wakikula miwa.
Baada ya kupokea simu ya kifo, Milka Songok alifika na kumpata mwanawe na michirizi ya damu mapajani. Jaribu jaribu ya kumfikisha hospitalini Webuye zikaambulia patupu.
Askari mwenyewe alikuwa anaitwa Kandie. Nilijaribu kutafuta PF namba yake, service number, lakini nilifichwa kabisa. Nilijaribu juu chini nipewe service, lakini walininyima kabisa. Huyu Kandie mwenyewe alijitoa akasema sikukuwa napiga huyu kijana risasi kimaksudi, yaani ati alikuwa amelewa. Huyu askari alikuwa mlevi chakari, so alikuwa anapiga tu.
Shughuli ya mazishi ilipokamilika, ambayo inadaiwa haikuhudhuriwa na askari yeyote, Milka Songok akaanzisha harakati ya kutafuta haki, haki ambayo anaitafuta hadi leo.
Huyu askari akaomba akasema hivi, mnisamee, mimi nimefanya makosa na huyu kijana hakuwa amefanya makosa yoyote, nilikuwa napiga tu na nilikuwa mlevi. Ye mwenyewe alisema tu kwa mdomo yake nilikuwa mlevi. Baada ya siku 2 askari mwenyewe amepigwa transfer.
Kwamba haki haizami ni msemo ambao umekosa maana mbele ya Milka Songok.
Nikiona mapolisi ni kama nimeona yule mwenye alishoot mtoto yangu, hata damu yangu haiwapendi vile.
Tunakumbana na Cornelius Korir mwenye umri wa miaka 35 ambaye simulizi yake inavunja moyo. Anadai amebakia tu ganda tupu baada ya askari kumfyatulia risasi mara tatu mbavuni.
AP sasa kunisimamisha, tukaanza argument hapo, alikuwa anataka pesa. Akaniambia, "Do you know I can shoot you?" Saa hiyo akanisukuma chini, nikaamka, kuamka hivi ndio akanipiga risasi kutoka the right hand, ikaenda through between the ribs, ikaenda, alafu nikakuwa unconscious, nikaanguka chini.
Korir anadai kupata pigo baada ya babake mdogo aliyekuwa akifuatilia kesi kufariki dunia, hivyo kuathiri kesi yake.
Papa sasa akatumiwa barua sasa, ndio akaambiwa huyu sasa AP alikuwa amekufa, na sasa kesi bado ilikuwa inaendelea tu.
Huyu nasukuma, nataka enda huyu nasukuma, kama iko mtu nasukuma yeye.
Elvis Kosgei katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kaunti ya West Pokot ni mojawapo ya kaunti zilizoratibiwa na mhasibu mkuu wa serikali kuwa zinazotumia fedha vyema. Je, ni kipi ambacho wamekuwa wakifanya na fedha wanazopewa? Francis Mtalaki alisafiri hadi eneo hilo la West Pokot na kufanya mazungumzo na naibu wa gavana wa kaunti hiyo Titus Lote, mazungumzo ambayo ndio leo yanatupambia sehemu yetu ya Leo Nyanjani alasiri hii.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya Leo Nyanjani ambapo tunajadili masuala mengi tu kuhusiana na ugatuzi, na hii leo basi tuko katika kaunti ya Pokot Magharibi, kaunti ambayo imekuwa ikijivunia sana kuhusiana na mengi ambayo imekuwa ikitendeka katika kaunti hii, na hivi basi kuweza kutueleza mengi kuhusiana na yaliyokuwa yakitendeka katika kipindi cha miaka mitatu hivi au na zaidi, tupo na naibu gavana ambaye ni Titus Lote ambaye ataweza kutueleza mengi kuhusiana na kipi ambacho kimeweza kutendeka. Naam, karibu sana katika makala ya Leo Nyanjani. Swali langu la kwanza, katika kipindi cha miaka mitatu na zaidi, ni kipi ambacho mnaweza kujivunia kama wana Pokot Magharibi?
Tulipokuwa tunaingia katika ugatuzi, kuna makaunti ambazo zilikuwa zinajulikana kama makaunti ambayo wametupiliwa mbali ama zile ambazo zilikuwa zimeachiliwa. Na kwa hakika zile kaunti, kuna watu wengine walikuwa wamesema kwamba zile kaunti ambazo zilikuwa ni changa sana kama West Pokot pengine haingeweza kujimudu na kujisimamia. Na tulikuwa tumepewa wasiwasi kwamba tukiendelea katika ugatuzi miaka moja, mbili, tatu, kama hatuwezi kujimudu, then tutachukuliwa tuingizwe katika kaunti nyingine ambayo inajiweza. Na tulikuwa na wasiwasi huo kweli, kwa sababu tulikuwa najua kwamba kuna vitu mingi ambazo tulikuwa tumekosa. Lakini sasa hivi najua na nafurahia kwamba tumejimudu kama kaunti. Na wakati mwingine tunasema kwamba tumefanya zaidi ya kaunti nyingine mingi sana. Saa zingine tunasema kwamba sisi ni kaunti ambayo tumefanya zaidi. Sisi ni kaunti nambari ya kwanza. Mambo ambayo yanaweza kujivunia kama kaunti ambayo lazima Wakenya wajue ni kwamba chini ya miaka 3. Sasa hii ni miaka ya tatu, mwezi wa tatu tumeingia miaka ya tatu. Hii ni mwaka wa 4 tumeanza. Kwa hiyo wakati ambao tumekuwa hapo, tulipoingia katika ugatuzini hatukuwa na college hata moja. Hatukuwa na vyuo vyovyote hata moja. Sasa hivi tunavyoongea tuna vyuo vinne. Tuna chuo kikuu, sio ya university, tutaita kikuu kwa sababu hiyo ndio tunayo katika kaunti hii, ya KMTC, Kenya Medical Training College, ambayo ilikuwa imejengwa hapa mwaka wa 82, ikasimamishwa wakati wa Moi. Mpaka sisi tumekuja miaka 30 baadaye, tumeisimamisha chini ya mwaka mmoja, na imekuwa na wanafunzi wengi zaidi ya colleges zingine mingi, na inafanya vizuri sana. Ilikuja hata Mheshimiwa Rais ilikuja akaizindua, na wakati huu tunajivunia kwamba tuna college na wanafunzi wetu ambao wangekosa nafasi ya kwenda kusoma katika college ya udaktari, sasa wana nafasi ya kuifanya hiyo. Mwaka huu mwezi wa 4 ilikuwa ni mara ya kwanza na ni historia sisi kushuhudia na kusherehekea amani kati yetu sisi na wajirani wetu wa Turkana.
Katika kipindi cha mwaka mmoja na zaidi ambao kimesalia, ni yapi ambayo mnapania kufanya ili mwananchi wa Pokot anaweza basi kusema basi katika ile manifesto na malengo yenu basi mmeweza kutimiza?
Kuna mambo mengi ambayo pengine hatujaweza kufanya, lakini si mingi zaidi. Tumejiweka katika orodha ya asilimia 60, asilimia 70 ya mambo ambayo tulisema tutafanya, tushafanya. Tunataka kufanya kwamba mpaka siku ya mwisho tuende katika uchaguzi, tutahakikisha kwamba mambo ambayo tulisema tutafanya, tutayafanya. So tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba budget zetu zote ya hii mwaka tumefanya vizuri, na kwa hakika tumefanya vizuri. Hakuna siku kaunti hii imeshindwa kulipa wafanyikazi wake mshahara. Hakuna siku wafanyikazi wetu wameshika matawi kwenda barabarani. Hakuna siku kaunti hii project zetu hata moja zimesimamishwa na serikali kuu kwa kutupea pesa kwa sababu tumeshindwa kutenda kazi vizuri ama kuwajibika katika pesa ambazo tumepewa. Kwa hivyo hiyo ndio mikakati ambayo tumefanya kwamba tutahakikisha kwamba kazi zetu zote tutazifanya katika kuota mbili za kwanza. Na hivyo ndio tunasema hata sasa wakati huu tunakaribia mwisho wa siasa ya mwaka hizi 4 za kwanza, 4 na nusu, siusemi kwamba miaka 5 za kwanza, 4 na nusu za kwanza. Tumeweka mikakati ya kuweza kutumia hizi fedha ambazo ziko, tumalize project ambazo sisi tulisema tutafanya, ili wakati tunaomba kura, tunaomba kura na mipango mingine ambayo ni mapya. Sisi tumeenda katika hatua nyingine, tuende hatua nyingine sasa.
Lipo swala la muundo msingi ambayo ni barabara na masuala kadhaa, labda ni kipi ambacho mmekuwa mkifanya?
Ukiongea juu ya barabara, tuna historia kubwa ya kusema kwa mambo ya barabara. Tunajua kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya kaunti na serikali kuu kuhusu nani atakana kushughulikia mambo ya barabara kadhaa. Na tunapoongea hivi sasa, baraza ya magavana imepeleka serikali kuu kotini kwa mambo ya kera na kura. Kwa sababu kitu ya kwanza inatakana kutambulika kwamba West Pokot County tulipokuja hapa miaka zaidi ya 50 ya kuwa uhuru katika nchi ya Kenya, kuna maward kadhaa. Ward, nikisema ward katika Pokot pengine ni kama kusema Kuhusu kaunti fulani katika nchi hii, kwa sababu kama ward moja hapa una eneo mraba 3,000. Unajua kuna kaunti ambazo zina eneo mraba 2,000. Unakuta kwamba kuna ward zingine ambazo hazikuwa na barabara hata nchi moja. Nchi moja, mguu wangu huu haungepata barabara. Sasa tunapoongea hivi, serikali ya kaunti imejenga mabarabara mapya kilomita zaidi ya 1,050. Huo ni kumaanisha kwamba tumefanya kazi mingi ya kufungua eneo mingi ambazo hazingeweza kufunguka. Kwa hivyo ningependa kuomba kwamba mabarabara ambazo ziko mbaya sio barabara ambazo zinashughulikiwa na serikali ya kaunti. Licha ya hiyo, serikali ya kaunti imejaribu. Ukienda kama barabara ya Kacheliba tumejaribu kutoka pale chini ya mlima mpaka kule kwingine, tumejaribu kutengeneza, licha ya kuwa sio kazi yetu, kwa sababu kila wakati tunaenda katika ofisi zao na kuwauliza watengenezee barabara, wanasema bado national, bado national. Hawasikii uchungu ya kutembea katika ile barabara. Kwa hivyo tumejaribu, na ningependa kusema kwamba nyinyi mjaribu, muingie katika zile barabara za mashinani za kaunti, mtagundua kwamba kuna tofauti sana kati ya zile barabara na hizi barabara zingine ambazo zinatakana kushughulikiwa na serikali kuu. Na tulipokuwa tumeshinda mbeleni, tukaambiwa kwamba sisi ndio tutakuwa tunashughulikia barabara hayo, tukasema kwa hakika tutapata uwezo wa kufanya vile. Lakini wale ambao wanafanya katika ministry ya barabara Nairobi wakaanza kufanya inaitwa reclassification ya barabara. Zile barabara ambazo zilikuwa tumepata sisi kama county wamerudisha ikawa ni kwamba barabara ambazo zinamanajiwa na serikali kuu. Mimi nashangaa tu kwa nini serikali kuu inataka kupambania barabara ambayo hawawezi kufanya, barabara ambazo hawawezi kushughulikia. Kwa sababu machungu yakiwa, wiki jana tumepata watu kutoka upande wa Sina. Hawakuenda kwa county commissioner, hawakuenda kwa PS Nairobi, walikuja kwa ofisi ya governor wakigombana kwamba barabara yao ni mbaya. Lakini ukiangalia katika madaftari, barabara ile sio barabara ya county bali ni barabara kuu ya serikali kuu. Na tulifanya nini? Kwa sababu ni watu wetu ambao tunasikia uchungu kama wao, tulipeleka engineers wetu, tukaweka fedha zetu pale kufanya kazi ambayo sio yetu. Tukipatia majukumu tutaweza. Watu wengi hawakujua kama ugatuzi itafanya kazi. Watu wengi walifikiria kwamba sasa fedha zinaenda kupotea. Lakini una hakika kwamba kuna historia nyingi kama vile nimekuzibulia hapo awali ya mambo ambayo kaunti wameweza kufanya ambayo haingeweza kufanya na serikali kuu. Kwa hivyo tukipatiwa majukumu sisi tuwaweza.
Katika miaka mitatu na zaidi ambayo mmekuwa katika uongozi, ni kipi ambacho kimejitokeza kama changamoto ambazo mnaweza sema ndio zimekuwa zikiwaregesha nyuma?
Changamoto ya kwanza ambazo sisi nikisema sisi ni mimi kama mwananchi wa Pokot Magharibi na kaunti 14 ambao wanaitwa marginalized counties, ni kwamba tumekuja kuanzia mahali ambapo wengine hawajaanzia. Ukiingia pale juu utakuta kwamba sisi tumejenga nyumba ambayo inaitwa Ardhi House. Hatukuwa nao before. Mbeleni hatukuwa nao, tulikuwa tunaenda kutafuta mavipande, cheti vyetu vya barabara, vyeti vya mashamba, tungeenda Kitale. Imebidi sisi tujijengee. Wengine wamejengewa na serikali kuu. Imejidi miundo misingi mingi kama vile shule nimekuambia, kaunti zingine walipata fedha kutoka juu. Changamoto ambayo tunafikiria ni kwamba sisi tumetumia fedha ambazo tulipatiwa kuanza mali ambapo tungelikuwa tumeanzishiwa na serikali kuu. Na kulikuwa na fedha ambazo zilikuwa inaitwa Equalization Fund ambayo hata sasa hivi katika katiba kwamba kaunti ambazo zilikuwa zimeachwa nyuma sana kwa muda watapewa fedha zingine ambazo zitawawezesha kuja mpaka kiwango fulani ambao wanaweza sasa kuanza kushindana na wengine. Lakini mpaka sasa miaka 3 baadaye, Equalization Fund haijawahi kanyaga katika kaunti yoyote. Kuna mtu ameikatalia, sijui kwa sababu inaonekana kwamba sasa hizi kaunti zingine zinaweza kuja kukaribiana zingine ambazo zitakani kukaribiana nao, ama sijui ni kwa nini, kwa sababu ni kitu ya kwanza iko katika katiba. Kitu ya pili, hizo fedha ziko, lakini mtu amekataa kuzitoa. Kwa hivyo tuwahisi kwamba tuna changamoto ya kwenda kuanzia mahali ambapo hatukutakikana kuanzia. Kaunti ambazo ni ndogo kama yetu, changamoto nyingine ni kwamba vitega uchumi vyetu ni ndogo ndogo sana, na zile fedha zetu ambazo sisi tunapata kutoka kwa wananchi kama ushuru ni kidogo sana. Kwa mwaka mzima pengine tunakota kama milioni 120. Milioni 120 naambiwa Nairobi kwa ile inaitwa Kidero Grass, kila mwezi wanapata zaidi ya milioni 40. Kwa wale ambao wanakanyaga ile nyasi wanalipa fine milioni 40 kila mwezi. Kwa hivyo kwa mwaka mzima Kidero Grass peke yake Inatoa zaidi ya milioni kama 500 au 600. Sisi kama kaunti mzima milioni 120. Ni changamoto sana kwa sababu hata sasa tumeambiwa kwamba ugawavi wa fedha ambazo zinakuja itakuwa inategemea unaweza kupata ushuru kiasi gani kutoka kwa watu wako. Lakini najiuliza swali, kwa nini uanze kuulizwa hivyo ili hali serikali kuu haikujenga miundo misingi ya kuwezesha uchumi ama kuweka vitega uchumi ambayo inaweza kuwezesha wananchi kuwa na fedha ili waweze kutoa ushuru vizuri katika kaunti. Kaunti ambao pengine kwa mfano walijengewa mashule za kutosha, walijengewa viwanda vya kutosha, walijengewa hospitali za kutosha. Ile kaunti kwa hakika utashindana nalo. Kwa sababu hata sasa hapa ndio kiwanda yetu ya kwanza tunajenga. Na tunajenga kwa kupambana kwa jasho yetu. Si serikali kuu ilitusaidia miaka zote ambao walikuwa hapa hawakufanya chochote. Kwa hivyo ile kuwa na mapato madogo pia ni kitu ya kusikitisha sana. Kwa sababu saa zingine unakuta kaunti ambayo kuna makaunti ambayo hawategemei sana fedha ambazo zinatoka katika serikali kuu. Na tungependa pia kufika katika eneo hilo kwamba hatutaki kutegemea mbala fedha ambazo zinatoka katika serikali kuu. Lakini kwa hakika lazima kwanza tujengwe ili tufike kiwango hicho. Serikali kuu inatakikana kuwa inatoa fedha kwa wakati ambao unafaa kwa counties. Lakini wakuta kwamba kama sasa tunapoongea siku ya leo, fedha ambazo sisi hatujapata ni ya miezi kama 2-3. Inabidi sisi kujikaza, kuona jinsi ambavyo sisi tunaweza kulipa mshahara, kuona jinsi ambavyo tunaweza kulipa wale ambao wamefanya kazi, wale ambao ni macontractor wetu, kuhakikisha kwamba tumehakikisha kwamba shule zetu tumeweza kuendelea kuzijenga, watoto wetu wameendelea kupata bursary. Hii kwa hakika ni kukiuka katiba. Kwa nini serikali kuu haitaki kutoa fedha vile katiba imesema?
Naam, shukran sana kwa muda wako.
Asante sana.
Shukran. Na mtazamaji, basi amekuwa ni naibu wa gavana Titus Lote akizungumzia mengi kuhusiana na serikali za kaunti kuanzia elimu, sekta ya afya na vile vile ugatuzi kwa ujumla katika kaunti hii ya Pokot Magharibi. Hivi sasa basi ningependa kukwamia hapo na kuregesha studioni kwa mengi zaidi.
Naam, shukran sana. Baada ya makala hayo, asante mwenzangu Francis Mtalaki, ambapo Titus Lote alikuwa anatoa maana ya msemo wa mali bila daftari huisha bila habari, lakini mengi yanahitajika kufanywa katika maeneo hayo. Na tukisalia katika maeneo hayo kame na ya wafugaji wa kuhamahama, zaidi ya vijana 25 waliohusika na wizi wa mifugo katika eneo la mpaka baina ya Turkana na Pokot wamebadilika mienendo na kuwa wahubiri. Vijana hao walikiri dhambi zao katika hafla moja ya upatanishi na hata kuomba msamaha. Saida Swaleh ana taarifa hiyo kwa kina.
Sauti za furaha na sherehe zilitanda katika kijiji hichi cha Takaiwa, sauti zilizochukua nafasi ya milio ya risasi. Wanaume waliozoea kutumia risasi sasa wamepata ala mpya ya Biblia, mzee huyu akiwa ni mmoja wao.
Ninamwambia watoto yangu wa rafiki yangu huyo Ngorokomoi, namwambia hawa utusamee yale yote yamepita.
Kwa zaidi ya miaka 50 kijiji cha Takaiwa kimekuwa hakiendeki kutokana na shambulizi ya mara kwa mara baina ya jamii ya Turkana na Pokot. Kimya hicho kikitokana na msafara wa amani uliozuru eneo hilo mwaka jana na kuwaleta pamoja raia wa jamii hizo mbili.
Siku hii vijana yangu wa Turkana, siku ambayo alikuja amepamia akachukua ng'ombe yote. Sikuwa na chuki na hii watu.
Ilikuwa ni ngumu Turkana na Pokot kuungana pamoja na kukula Krismasi, lakini siku hiyo tulikula Krismasi pamoja na tukaomba Mungu siku hiyo.
Katika msafara huo, baadhi ya vijana hao wa kihalifu pia waliomba msamaha kwa makosa yao.
Ile tuliona imetusaidia sisi waraia wa Pokoti na Waturkana kudumisha amani. Watoto wamefurahi, wamama wameenda kuni, tuko na freedom saa hii.
Viongozi wa jamii hizo mbili wakitaja misingi waliotumia na watakayozidi kutumia ili kuleta uwiano katika jamii. Aidha, muhimu zaidi ni kuondoa silaha miongoni mwa vijana.
Hii imetupea hakikisho kwamba hii amani itadumishwa Maana sasa ni watu wa Mungu ndio wanashikilia na hao ndio wanaongoza.
Saida Swaleh, KTN News.
Na mtazamaji, hebu turudi hapa Nairobi katika taarifa nyingine ya kuleta matumaini, ambapo serikali ya India imeahidi kujenga kituo cha kutibu saratani mjini Nairobi. Aidha, waziri mkuu wa India Narendra Modi amesema kwamba serikali yake pia itafadhili hospitali kuu ya Kenyatta kwa vifaa vya kisasa vya ukaguzi wa ugonjwa huo. Rais Kenyatta na waziri mkuu Modi wametoa tangazo hilo baada ya mazungumzo rasmi katika ikulu ya Nairobi.
Our discussions broached a whole number of critical issues, including our ongoing cooperation in the areas of health, energy, education, trade, agriculture, defense cooperation, housing, amongst many other areas, and as well as our cooperation in the multilateral context where we continue to support one another's initiatives. The government of India has also promised to support Kenya in the areas of health, an area which their expertise and leadership is globally respected. Today, we discussed and approved a proposal forwarded by India to fully fund the development and equipping of a cancer hospital here in Kenya.
This would not only meet the needs of your society, it could also help Kenya become a regional medical hub. In this regard, I am happy that prestigious Kenyatta National Hospital will soon have the state-of-the-art made in India cancer therapy machine, Bhabhatron. We are also donating essential medicines and medical equipment for Kenya's public health system, including for the treatment AIDS.
Na mtazamaji, kwenye sehemu ya usemi wako tunawapa nafasi wakazi wa Busia kutoa maoni yao kuhusu ari mpya ya kisasa inayoibuka katika eneo la magharibi ya nchi, hasa kujiuzulu kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Ababu Namwamba pamoja na naibu mwenyekiti Paul Otuoma.
Na ninataka kupongeza uamuzi wa Ababu Namwamba na Bwana Otuoma, ni kwa sababu wao ndio walitumislead wakatupeleka katika mrengo wa kuangukanga kila wakati, na wakati huu tumefurahi na tumefurahi zaidi kwa sababu wameng'amua ya kwamba kilichomfukuza Mudavadi hawakuwa wamekijua, lakini wakati huu sasa wamekitambua. Na tunawaomba kutoka kwao kusiwe tena kugawanya Waluhya zaidi, bali kuwe kutuunganisha pamoja, sisi pia tupate heshima kutoka kwa community zingine.
Uamuzi wa Bwana Otuoma na Bwana Ababu kutoka kwa ODM. ODM ni chama ambacho kimechukua watu wa Western Province, ni kama party ya Nyanza Province. Kiongozi yeyote wa Western Province anapoamuka akisema nataka wania kitu chochote, wanamuona kama yeye ni muasi. Na sisi ni watu wa Western Province. Sisi hatuko party ya Nyanza Province. Chama ni umoja, lakini ikiwa tunaweza kuwa na mtu mmoja ambaye anataka nyanyasa community zingine, hatuwezi kubali. Ababu pamoja na wale viongozi wote wa Western Province wakuje pamoja, wawe na msimamo mmoja ili kusudi Western Province itambulike.
Wa Bwana Ababu Namwamba wa kutoka ODM na Bwana Otuoma na viongozi wengine, sisi tunashukuru sana kwa sababu hii itatufanya sisi Waluhya hata na sisi pia tutambulike na tujulikane ya kwamba sisi ni watu wa msimamo. Mara nyingi watu wengine walikuwa wakituambia ya kwamba Waluhya ni watu ambao hawawezi kuaminika, manake hakuna siku ambao wanaweza kuja pamoja. Lakini wakati huu hili ni jambo ambalo linatuonyesha na linatufundisha na tujifunze Waluhya wote Tujue ya kwamba kupitia viongozi wetu tunaweza kuwa pamoja na sisi tukawa na msimamo na hata tukawa ni watu wa kutambulika na kuheshimiwa. Luhya community isiwe ndiyo community ambaye kila mmoja yote anayetaka kufanya michezo anajua anaweza kufanya na Luhya community. Wakati huu tunataka kueleza Wakenya wenzetu ya kwamba tumeamua kupitia viongozi wetu na hata tunazidi kuwarai, na wale wengine ambao bado hawajaamua popote walipo, tunataka kuwaeleza ya kwamba waje pamoja haraka kama Luhya community, viongozi wawe na msimamo mmoja, na hata sisi tukaweze kujua ya kwamba tunaweza kuwa na neno ambalo la kusimama kwalo watu wakatuheshimu.
ODM haiko katika Busia. Ndoto ya mtu kusema ati ODM, ODM zone, ODM zone. ODM ni watu wachache tu wa kuhesabika, haipo tena. Manake kwa ODM tulikuwa wafungwa, ni kama watumwa. Ababu naendelea hivyo hivyo.
Tumechoka kubeba mizigo ya watu wengine, kwa sababu Busia watu wenye wanajifanya kwamba na wenye wasemaji wa Busia, hao ni watu wenye wamekuja kufanya business Busia, sio wale watu wazaliwa wa Busia. Kwa hivyo sisi kama watu wa Busia tunasema ODM ikiwa ndio inafanya Busia irudi chini kimaendeleo, tumesare ODM, kwa sababu hapa Busia uongozi wingi ni wa ODM.
Nianze kusikia kwamba Ababu pia ametoka kwa ODM, kwa maana Ababu huyo siku za zamani hizo, kama bado hako huko Misri, alikuwa akiitwa brigedia wa jeshi, lakini saa hizi sasa anaambiwa yeye ni mjinga, yani anaambiwa manofuo. Na Ababu huyo anaonekana yeye ndiye atakuwa kama Musa aliyetoa watu Misri kupeleka Kanani, kwa maana Ababu ndiye atakayefanya sisi Waluhya tuungane pamoja. Na nilikuwa nataka mtu kama Jirongo na Oparanya ambaye ako katika Kakamega, ambaye ndio kaunti kubwa ya Western, wafuate mtindo huo pamoja na Mudavadi, washikane wawe pamoja, viongozi wote, hata Wetangula awe pamoja na wenzake, ili tuvutie pamoja.
Naam, shukran sana mtazamaji, na kwa sehemu hiyo ya usemi wako sina budi kukunja mkeka wa taarifa za mbiu ya KTN na Leo Mashinani, lakini usiende mbali, kwa maana katika kipindi cha muda kiduchu nitakuwa nakuletea sehemu ya yanayojiri. Nimekuwa wako Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News.